Kweli nina furaha kubwa, nina furaha kubwa sana. Sikutazamia kama ningeweza kuitwa na kualikwa katika harambee kama hii ambayo inayojenga maendeleo, inayojenga mustakabali mwingine. Baraza limefanya kazi muda mrefu tangu 68 mpaka leo mwaka 2022. Liko kwa ajili ya Waislamu na likuwa likienda hatua kwa hatua, na sasa tumefikia katika hatua ya kujenga na kuimarisha masuala ya uchumi zaidi na masuala ya maendeleo, elimu na mambo mengine. Kama mnavyoona kwamba tumeanzisha na mnaona katika mitandao na wanaeleza mashehe wote hao wapo kwa ajili ya kuunga mkono swala hili kubwa la harambee hii ambayo ni ya kuchangia ujenzi wa vituo vya afya hapa katika jiji la Mwanza, katika mkoa huu wa Mwanza. Jamani, Uislamu hauwezi ukaenda tu hivi hivi. Yaani watu wamekaa baada ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, mtu akawa tayari ni Muislamu kisha akae tu. Haikuwa hivyo. Uislamu haukuja namna hiyo. Uislamu unahitaji maendeleo, maendeleo ya kiimani, maendeleo ya itikadi iliyokuwa sahihi, lakini na maendeleo ya dini kwa ujumla wake na maendeleo mengine ambayo yanahitajika kwa maisha ya wanadamu. Kwa mfano hizi zahanati ambazo tunahangaika mikoa yote 26, mbiu yetu ni kuhakikisha kwamba kunapatikana zahanati kama hizi, vituo vya afya kwa ajili ya kuangalia afya zetu. Hakuna mtu ambaye kapewa neema kubwa kama neema ya afya. Hakuna. Mtume anasema anayepambauka asubuhi hali ya kuwa na afya, akaeleza eleza, akasema kaannama hizat lahu adunia bihadhafiriha, kana kwamba mtu huyo kakusanyiwa ulimwengu wote kapewa yeye. Afya ni kitu kimuhimu sana, kwa sababu afya pia itakufanya uweze kuswali, uwe na ibada nyingi. Inatakiwa lazima ufanye ibada nyingi ili uende akhera ukiwa na ibada nyingi. Wazifanyaje hizo ibada nyingi ikiwa huna afya? Wawezaje wewe kusimama usiku ukafanya ibada afya yako mbovu? Wawezaje kusimamia mambo ya dini ambayo ni ibada pia hiyo, hali ya kuwa afya yako ni mbaya? Ndipo ilipokuwa kwamba afya ni neema kubwa sana katika neema ambazo Mwenyezi Mungu amempa nazo mtu. Baraza likaona tuanzishe vitu vya namna hii kwa ajili ya kushughulikia masuala ya afya. Na tuna pakubwa zaidi kuliko hapa, tuna mpango wa mbali zaidi. Tunayo tume ya afya sisi ya kitaifa iko, ambayo inashughulika na mipango ya mahospitali na nini, ipo na ina wataalamu wakubwa wakubwa. Hao wanashughulika na masuala ya kuangalia mahospitali makubwa, mahospitali ya rufaa, tupate mahospitali kwa ajili ya kina mama wao wanakwenda katika mahospitali hayo kwa ajili ya matatizo yao mbalimbali, washughulikiwe na wakina mama wenzi wao. Ndio mpango tuliokuwa nao sasa hivi. Kuwe na hospitali ambazo zitakuwa na madaktari wake, na wengi wao ni wale madaktari wa kina mama ambao watawatibu wakina mama wenzi wao, kwamba tunataka tuwe na hospitali ambazo wakina mama watakuwa wanatibiwa na wakina mama wenzi wao. Geuza upande wa pili tu utapata tafsiri yake. Ni neema kubwa tukiwa na hospitali za namna hiyo ambazo tumezikosa miaka nenda miaka rudi, mpaka leo hakuna hospitali za namna hiyo, lakini tutazipata kwa harambee kama hizi, kwa kusimamia mambo ya maendeleo kama haya. Ndio maana nikasema nampongeza Shekhe Kabeke na nawapongeza mashehe wenzake wengine wote waliokuwa hapa, maana wana shughuli hizo na wao katika mikoa yao, ila leo wamekuja kumuunga mkono mwenzao na kunitia nguvu mimi. Hili jambo ni langu mimi kama mufti, na hawa ni wawakilishi wangu, wanafanya kazi nzuri.
Ndio maana naombea Mungu, Mwenyezi Mungu awabariki. Uislamu uko katika namna mbili tu, kutoa na kujitolea, basi hakuna kitu kingine. Uislamu ni mambo mawili tu, usihangaike, kujitolea na kutoa. Ndio aya zote zimesema namna hiyo. Lao tukitaka kuzizungumza moja baada ya nyingine zitachukua muda mrefu sana, kiasi cha kwamba tutashindwa kufanya zoezi letu. Lakini aya nyingi zinasema namna hiyo, piganeni jihadi fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Amwalikum wa anfusikum. Amwalikum ni kutoa, wa anfusikum ni kujitolea. Maana yake ni kwamba Waislamu muwe mnajitolea, alafu muwe mnatoa katika mali zenu kwa ajili ya kujenga Uislamu. Ndivyo linavyozungumza Qur'ani, ule msaafu ule ndio unavyozungumza Qur'ani. Mwenyezi Mungu amesema namna hiyo. Tusitarajie kama mambo mengi sisi kazi yetu kufanywa na watu, alafu yale masuala ya kungojea mpaka waje Wasuudia, waje si wa Omani, waje si wa kina nani kutufanyia. Jamani, tufanyiwe na watu bwana. Hata Mtume sallallahu alikuwa anaelezea juu ya kazi ya mtu iliyo bora ni ipi. Akasema amalu rajuli biyade wa kullu bai'in mabrur. Maneno ya Mtume hayo sallallahu alaihi wasallam. Kazi ya mtu ni ile inayotokana na mkono wake mwenyewe, ile anayoifanya yeye mwenyewe kama yeye, na kila biashara isiyokuwa na hadaa. Maana fanyeni biashara lakini msiwadanganye watu katika biashara zenu. Lakini kazi ya mtu iliyo bora ni ile ambayo anaifanya mwenyewe. Sasa sisi lazima tufanye mambo yetu ya maendeleo kama Waislamu wa Tanzania, sisi wenyewe hatukatai msaada na tuna uhitaji na tutauomba, lakini kwanza tuanze wenyewe. Tuanze wenyewe. Kuna msemo unasema ukitaka kumuomba mtu mboga uwe na wewe kidogo kwanza ya kuanzia. Sio huna kabisa, unakwenda kuomba huna kabisa. Lazima uwe na kidogo ambacho cha kuanzia anzia hivi. Kama ni kinengwe cha papa basi uwe na kidogo hivi kiduchu, ndio unaanzia anzia afu unaomba tena mboga ili watu wakusaidie. Sasa wewe unaomba from zero. Haitakiwi namna hiyo. Kwa hiyo Waislamu, kujitolea na kutoa ndio msingi mkubwa katika Uislamu utakaoleta maendeleo ya Kiislamu.